Namna wachezaji wa zamani au viongozi wa zamani wa Simba Sports mmewekwa mbali na Simba hii, na ndio maana inapoteza ubingwa mara tano mfululizo.
Yaani nikipepesa macho nitakuwa muongo. Ni ukweli huo kwamba mara ya mwisho mimi kwanza nataka nikwambie, mimi ni muumini wa kuleta wachezaji Simba. Hao kina Kapombe unawaona, mimi ndo nimewagroom hao. Lakini kwa kutokea timu za taifa na mpaka wamekuja Simba. Lakini pamoja na mengi ambayo tumeyafanya, bado hatuonekani kwamba kuna jambo tunafanya. Mimi na huyu Kingi ndio tulikuwa makocha siku tumedraw 3-3 na Yanga. Watu wote walijua sisi tushapotea, lakini tulienda kutengeneza strategy za makusudi kuhakikisha Simba wafedheheki, na tulitoka draw 3-3 tukiwa na vijana. Lakini mwisho wa siku tunawekwa mbali kuonekana kwamba hatuna maana, hatuna faida, inatuuma. Simba sisi timu yetu. Lakini tunapokuwa kwenye timu zingine tunakuwa tunaweza tukawasaidia huko nyuma kulikotokea. Lakini leo hii ninapokuwa na timu nyingine yoyote ambayo naweza kutaka kucheza mechi na Simba, lazima nikaze ili waweze kuona kwamba sisi tuna uwezo wa kufanya kazi kwa nguvu na kuweza kuitoa nishai hata timu yetu ambayo tumeitumikia. Lakini tunachohitaji upendo, kila mtu aheshimiwe. Simba hii ni taasisi ya watu wengi, sio timu ya mtu mmoja. Juzi limetaka kutoka tatizo kuhusu mambo ya watu wa trustee members waliochaguliwa na mwenyekiti, lakini upande wa mkurugenzi, upande wa mwekezaji ukawa umeleta tatizo.
Mwekezaji,
Lakini mimi sikuona kwamba kunaweza kuwa na tatizo, hata kama kungekuwa lile jambo walikuwa na ubora, hao walikutakiwa kuwa vile, ilikuwa waitane wakae chini, lakini sio akiwatoa bayana. Kumbuka kuna mechi ngumu ya Simba na Yanga tarehe 12, lakini sasa hivi tuko kwenye usajili, tunahitaji timu ifanyike vizuri usajili ili tuje kushindana, kuondoa huo uteja wa kufungwa tena katika msimu unaokuja. Na kama tutakuwa ushirikiano hakuna, kila mtu akajidai timu mali yake peke yake, akataka kujiona yeye ndio bora, bila yeye mimi ndo nimefanya, bila fulani mwingine hakufanya, wale Yanga watakuwa tena mabingwa kama alivyotangaza Haji. Miaka 10 Yanga wamesema hii 10 itavunjika kama umoja utakuwepo, lakini kama umoja utakuwepo hii miaka 10 inaweza ikatimia, kwa sababu strategy ndio zinaweza kuleta mafanikio.
Nini kifanyike ili Simba iimarike, ile ya nguvu moja ambayo mnaifahamu? Mnasema kwamba baadhi ya wachezaji wa zamani mmewekwa mbali, lakini kama mtawekwa karibu kuna kitu kitatokea. Wewe kama mwalimu, wewe kama mshabiki na mwanachama wa Simba Sports, nini kifanyike msimu huu?
Umoja kama aliofanya Nteze. Nteze kijana mdogo na sidhani kawataka nione wakati mimi nacheza mpira, lakini huyu amepata akili ya kusema anite Julio, amlete Kingi, amlete Fikiri Magoso, amlete Madaraka, amlete huyu. Sasa kama huyu kafanya hivyo, kamleta Deo Njole OCD ambaye nyumbani kwake hapa nyuma. Kama hawa wote wamecheza Simba alafu huyu katukumbuka kutuita, kwa nini Simba wasituite sisi kwenda klabu kuongea na wachezaji wetu? Kwa sababu sisi ndio tulioitumikia Simba, bila sisi hawa wasingekuwepo.
Hello Tanzania, tunajua unajiuliza utafikaje katika ofisi zetu za First Vision Cargo. Tunapatikana Dar es Salaam, barabara ya Lumumba, jengo la Ushirika Tower, floor namba 8. Ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 jioni, kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa. Lakini pia Jumamosi tuko wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0678 880 880. Karibuni tuwahudumie.